Kwenye debate mmemshindwa, kwenye mihadhara mmeamua kumpiga risasi eh?
Tumeamua na nani Mwakilembe? Wameamua kumpiga risasi au tumeamua kumpiga risasi? Kwanza tunamzungumzia nani?
Mmeamua we Biden si ndugu yako wewe.
Kwani Biden ndo amepigwa risasi au ni nani mwenye amepigwa risasi?
Aliyepigwa risasi ni Trump, sio Biden. Sasa si wewe na Biden wako ndo mmeamua kumpiga Trump risasi.
Sasa Mwakilembe, tutafanyaje? Mtu anatuzuia.
Nazuia simkomae humo kwenye debate eh?
Anatuzuia tusifanye mambo yetu, anatuaibisha na kutudhalilisha.
Imeendaje endaje au kumekuwaje bwana?
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, ni kwamba siasa za Marekani kidogo kwa miaka 10 sasa kama sio miaka 20 zimekuwa ni siasa za hovyo sana ambazo kwa kweli zimekuwa zikiushangaza ulimwengu, kwamba tunafahamu pia upande wa amezungumza aliyewahi kuwa rais nadhani wa 44 madarakani, namzungumzia Barack Obama, ya kwamba mauaji ama matukio namna hiyo hayapaswi kuwa sehemu ya siasa za Marekani. Na ni aibu kubwa kwa upande wao, lakini pia aibu hii sio tu mara ya kwanza katika historia wamekuwa na tabia ya kuwa viongozi wao wenyewe hatujui kwa nini wamekuwa wakifanya hivi. Kwa hiyo ndio maana Marekani amekuwa akipoteza ushawishi wake duniani, kwa sababu pia yeye mwenyewe pia ameshindwa kuwa mfano wa kuigwa, kwa sababu matukio ambayo tunategemea huko Afrika ndio yawe mengi zaidi yamekuwa pia yakifanyika mpaka nchini Marekani. Lakini pia vile vile labda pengine kama ulivyosema hapo, wamemshindwa kwenye kampeni, kwenye kura za maoni wamemshindwa kwenye kujenga hoja, wamemshindwa kila sehemu, mahakamani pia wamemshindwa. Wajaribu kumfungulia kesi mbalimbali ili kuweza kumhukumu ama kumfunga maisha, lakini pia imeshindikana. Sasa mbona njia pekee yao basi ni kumuassassinate ama kumaliza kabisa kwa kutuma makachero ama kutuma wauni ambao basi wamchapa risasi. Kwa hiyo mwalimu, kuna mwamba mmoja amezungumza hapa alimaarufu kama Nestori huyu kutoka kundi letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, amenikumbusha jambo moja ambalo nakupanua fikra zangu na kuongeza wigo wa uchambuzi huu. Amesema kumbe viongozi bora na imara wenye maono na misimamo thabiti, wazalendo wa kweli kwa nchi zao hawatakiwi kabisa kuanzia nchini Marekani wenyewe. Hii sasa ndio Marekani tunayoijua, na kweli hii ndio Marekani tunayoijua, Marekani ambayo kila mtu amepewa uhuru wa kumiliki mijegeje, kila mtu amepewa uhuru wa kumiliki miguu ya kuku, kana kwamba bastola ama silaha ndogo ndogo. Mwisho wa siku pia mtu anaweza akachukua maamuzi yote. Kwa hiyo Trump Mwakilembe amefanyiwa jaribio hilo la kuchapwa risasi. Lakini utafahamu pia kwamba hata barani Afrika tuna viongozi ambao ni wazalendo. Tukumbuka pia Trump yupo kinyume na mambo ya ushoga kama ilivyo kwa Ibrahim Traore ndani ya Burkina Faso. Pia Trump tukumbuka pia yupo kinyume na mambo ya utoaji mimba kama ilivyo kwa upande wa Burkina Faso na Urusi pia vile vile. Utakumbuka Trump pia yupo kinyume na mambo yote ya kubadili jinsia. Trump ni mzalendo wa taifa lake kama ilivyo kwa Ibrahim Traore kule Burkina Faso. Maana Traore tunamzungumza mara kwa mara sababu yeye ndo kiongozi ambaye ndo amesimama kidete, ndo mzalendo kabisa barani Afrika kuliko viongozi wote Afrika kwa sasa. Mzalendo ni Ibrahim Traore na wenzake wakina Abdurahman Tiani na wakina Assimi Goita. Lakini kumbe viongozi wa namna hii Mwakilembe ambao ni wazalendo, viongozi wa namna hii ambao wameamua kusimamia ukweli, viongozi wa namna hii ambao wameamua kusimamia mataifa yao, kumbe hawapendi Mwakilembe, kumbe hawatakiwi, na mwisho wa siku wamekuwa wakifanyiwa majaribio mbalimbali ya kuuawa. Ndio maana utakumbuka Ibrahim Traore mpaka hapo alipo amefanya majaribio 13 ya kupinduliwa ama kuuawa tangu aingie madarakani mwaka 2022, kwa sababu watu wanapenda kuishi katika uongo au hatujui shida ni nini. Tumekuwa tukiua viongozi wetu wenyewe ambao ni wazalendo. Sasa nchini Marekani huko nako ukiachana majaribio ambayo yamefanyiwa Traore kwa miaka yote hiyo, tumeona pia taifa kubwa lenye nguvu duniani ambao tunaamini ndio ina usalama wa kutosha, tunaamini na uchumi wa kutosha, tunaamini wana zile secret agencies, vikundi vya usalama wa taifa kama CIA na FBI wenye nguvu zaidi, lakini bado huwezi amini Trump amekoswakoswa kwa kupigwa risasi, na risasi hiyo imekula kidogo sikio la bwenyenye huyo Isa Benson Mwakilembe. Kwa hiyo Kauli ambayo amezungumza Joe Biden ambaye ndo mgombea wa ndo mpinzani wake mkubwa, amesema wazi kabisa kwamba analaani jaribio la kumua Donald Trump. Tena amesema analaani kabisa jaribio la kumua Donald Trump, na amesema kwamba yeye kama yeye anamtakia Trump basi apate nafuu. Maanake ni kwamba huyu amesema analaani, lakini pia alivyoulizwa zaidi alisema kwamba hawezi zungumza chochote, hawezi kujua chochote nini kilichotokea katika mkutano huo wa Trump ambao umesababisha taharuki na sintofahamu duniani kote. Kijana mdogo sana aliyehusika na mauaji ya Trump ni mdogo sana, anafahamika kama Thomas Matthew Crooks, ambaye huyu ana miaka 20 ndo aliyefanya attempt to murder ama an attempt to assassinate the former president of United States of America. Namzungumzia Donald Trump, rais wa 45 kuongoza taifa la Marekani. Kwa mwalimu, ana miaka 20 tu aliyefanya tukio la kumuua Trump. Miaka 20 tu, sijajua ametumwa, tujajua ni maana Marekani pia kuna watu wengine wana shida. Marekani ni taifa pia ambalo watu wengi wana tatizo la kisaikolojia na ugonjwa wa akili. Hatujajua ni mapenzi tu au ni chuki, hatujui shida ni nini. Na Trump baada ya kupigwa risasi na kwenda chini, baadaye walinzi wake alisimama na kunyosha mkono juu kuonyesha kwamba bado vita vinaendelea, bado yuko fiti na bado ataendelea na kampeni zake katika majimbo mengine. Hiyo ndo kauli ambayo ndo ishara ambayo Trump alijaribu kuionyesha. Lakini mwalimu wa neno la Mungu aliyepiga risasi naye hayupo, naye ameshapigwa risasi. Alifanya tukio la kumuua Trump naye ameshauawa. Na wengine wawili kadhaa wamejeruhiwa, ila tujue kama walikuwa ni wangapi, lakini aliyemlenga kabisa moja kwa moja kutaka kuondoa uhai wa kiongozi huyu mzalendo naye pia amekwisha uawa. Matukio haya namna hii, Mwakilembe, Trump ni mzalendo wa Marekani, na unachukuliaje swala hili la Trump kupigwa risasi na majaribio ambayo amekuwa akifanyika pia ya kuuawa kwa mzalendo kijana huyu ambaye amekunywa maji ya Burkina Faso vizuri? Namzungumzia Ibrahim Traore, ambao wengi wanasema kwamba Ibrahim Traore ni Thomas Sankara mpya. Hii hali unaichukuliaje Mwakilembe? Sababu kumbuka anachokifanya Ibrahim Traore ndicho ambacho anakifanya Trump. Trump ni mzalendo wa Marekani na Traore ni mzalendo wa Burkina Faso. Unachukuliaje hali ya namna hii kwako Mwakilembe?
Kwanza viongozi wenye misimamo kama ulivyosema ni viongozi ambao mara nyingi sana huwa wanawindwa sana na kutafutwa sana, na tumeona mfano na mambo haya tukajua sisi tumeyazoea ni Afrika, lakini sio tu Afrika. Nakumbuka hata Marekani tu hapo hapo kuna nani yule bwana alikuwa anaitwa John F. Kennedy. John F. Kennedy naye alichapwa risasi, lakini ni nadhani ni mambo yako hivyo. Sasa je, na mimi nikurudishie swali wewe. Kuna watu wengine uwaga wanasemaga wanasiasa kuna kitu kinaitwa sympathy, huwa wanatafuta kura ya huruma. Kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza tukio ili aweze kupatiwa hiyo kura ya huruma au hiyo sympathy. Je, wewe katika hilo unalizungumziaje kwa upande wa Donald Trump? Je, unadhani kuwa anaweza kawa na hiyo michezo au huyo mtu sio wa michezo hiyo? Maana nakumbuka wakati ule yule nane mwanajeshi yule nane alikuwa anaitwa Yevgeny Prigozhin, watu wengi walijaribu kudanganya danganya huko, wachambuzi hawa sijui ajabu ajabu huko wakajaribu kudanganya danganya kuwa hii ni Putin ameitengeneza ili kuwazuga watu wa Marekani, Prigozhin hajauawa. Lakini nakumbuka ulisimama kidete kabisa kusema hapana, Prigozhin ameuawa, na mpaka sasa Prigozhin hatumuoni. Je, unadhani kuwa Donald Trump anaweza akawa na michezo michezo kama hiyo, au ni mtu mwenye misimamo kama Vladimir Putin? Ni kweli hilo ni tukio ambalo alitaka kuuawa kabisa?
Hii sio michezo Isa Benson Mwakilembe, na hii sio michezo, na kama hii ni michezo basi ni michezo ambayo inaweza kafanywa na mtu ambaye hana akili timamu. Hii sio michezo, hii ni tukio halisi. Marekani ipo katika sintofahamu kubwa. Utaona hivi karibuni Trump masanduku mbalimbali pia na maoni ya watu kwa wananchi pia, tafiti mbalimbali kutoka CNN, kutoka New York Post magazine zinaonyesha wazi kabisa kwamba Trump anaongoza kwa 67% mpaka sasa, na ushawishi wa Biden umeshuka kwa asilimia kubwa.
mpaka 33%. Na Mwakilembe, usisahau ya kwamba ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo mambo ni mengi, na hii sio mara ya kwanza kwa Trump kufanyiwa majaribio hayo. Viongozi wanaosimamia ukweli, Trump anapinga ushoga, Trump anapinga utoaji mimba, Trump anasimamia Marekani, anakuambia MAGA, Make America Great Again. Trump anapinga matumizi mabaya ya pesa, Trump anapinga usagaji, Trump anaona Marekani haiheshimiwi. Kwa hiyo kwa sera zake hizo, na juzi amesema kwamba yeye kama yeye atamfanya Biden, atamfanya Vladimir Putin na Xi Jinping na Kim Jong Un kuwa marafiki zake na sio maadui zake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mvutano huo ambao Biden ameshambuliwa sana, kwamba uzee unamkaribia, amepoteza kumbukumbu, wengine ni roboti, ushawishi unapungua.
Mm.
Kwa hiyo katika mtafaruko huu wa siasa Marekani ni jambo la kawaida kwa viongozi kufanya majaribio ya kuuawa. Barack Obama mwenyewe, mbali na uwezo wake ule wa kuongea, ushawishi wake aliokuwa nao, hotuba nzuri na sera zake ambazo zimesimamia ukucha, lakini pia aliwahi kufanyiwa Obama kufanyiwa jaribio la kuuawa pia vile, usisahau Mwakilembe. Na sio tu Obama, viongozi wengi sana Marekani wamefanya majaribio ya kuuawa.
Mm.
Kwa hiyo hali hizi ingekuwa Trump ni wa kwanza kufanyiwa hivi, tungeshangaa, lakini sio yeye peke yake. Na pia vile vile aliyempiga risasi amepiga risasi kwenye sikio, yaani alikuwa anataka apige kichwa kabisa amuue.
Mm.
Kwa bahati mbaya sana lile risasi imepiga sikio na hazikupigwa, zilipigwa nyingi, akipigwa moja, kuna ambao pia wamejeruhiwa.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, haya matukio sio tukio la kutengeneza, isipokuwa matukio namna hii ndio huenda yakamtengenezea huruma, ndio huenda akamfanya Trump awe maarufu zaidi, huenda akamfanya Trump wa Marekani wamuonee huruma, kama ilivyo mwanzo kwamba zile kesi zote nyingi za kumfungulia kesi mara za ubakaji, ukwepaji kodi, mara kufanya vurugu na nini, zile kesi zote ndio zilikuwa zinamtengenezea Trump ya huruma.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, sio tukio la kutengeneza kama ilivyo kwa viongozi wa Afrika. Haya ni matukio halisi, na kijana aliyohusika huyo basi ni mwenye miaka 20. Sasa mtu wa miaka 20 anafanya hivi kwa Mwakilembe, na kama ni jambo la kutengeneza, lakini mhusika ameuawa. Kwa hiyo viongozi wengi hawa ambao ni wazalendo kama ulivyoona kwa Ibrahim Traore, yeye mwenyewe pia kule amefanya majaribio ya kutosha karibia 13 mpaka sasa ya kuuawa, attempt to remove from the power, yani mambo kadha wa kadha.
Oh.
Kwa hiyo aina ya viongozi wa aina hiyo imekuwa ni kawaida kufanyia majaribio ya kupinduliwa ama kuuawa. Hata Julius Kambarage Nyerere mwenyewe, mwasisi wa taifa letu la Tanzania, baba wa taifa, alifanya majaribio 12 ya kupindua na kuuawa.
Mm.
Kwa hiyo hata Vladimir Putin mwenyewe majaribio 9 ya kupindua na kuuawa. Kwa hiyo jaribio la mwisho amelifanya hapa, ni Zelensky alifanya kwa kutuma drones kwenda mpaka Kremlin ili kuweza kulipua Kremlin.
Mm.
Muonelewa Mwakilembe. Kwa hiyo viongozi wa aina hiyo huwa wanafanya majaribio ya kuuawa mara kadha wa kadha.
Mm.
Hiyo ni kawaida kwa sababu tu ya uzalendo. Wazalendo maisha yao huwa yako hatarini muda wote, anaweza akauawa, na sana sana ukiwa tofauti na sera zao wanavyotaka wao. Kwa hiyo Trump ana sera ngumu, ana siasa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo sio mtu ambaye anaweza anapinga mashoga, huwezi jua je ni shoga, anataka kumuua, huwezi jua. Anapinga mambo ya utoaji mimba, huwezi jua.
Mm. Mm.
Anapinga matumizi mabaya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana sera ngumu ambazo pengine humjengea maadui kutoka maeneo tofauti tofauti. Mwisho wa siku maadui hao huenda wakajaribu kumuua. Lakini mwalimu, kwa maoni ya mshauri mkuu wa Trump anaitwa Chris LaCivita, alidokeza njama nyingine kubwa zaidi kuwa kwamba bila shaka walijaribu kumzuia asipigiwe kura kwa chama cha Republican, lakini pia akashinda. Wajaribu kumwekea kesi mbalimbali ili ahukumiwe maisha, lakini pia akashinda. Sasa hivi wanajaribu kumpiga risasi. Amezungumza kiongozi huyu Trump, Chris LaCivita, ambaye aliandika katika mtandao wa X, na baadaye ujumbe huo basi walikuja kuufuta. Kwa Mwakilembe, kama unavyozungumza ni wazi kwamba hawatakiwi kuingia madarakani. Ndio maana kina Traore ilibidi waingie madarakani kwa njia ya mapinduzi, la sivyo watu wenye maono kama kina Traore hawawezi kuruhusiwa kuingia madarakani kwa sababu wanazungumza ukweli na wanasimamia ukweli, Mwakilembe. Kwa hiyo umeona juzi hapa kiongozi wetu Ibrahim Traore anavyozungumza kwamba amekuwepo pia amejiunga, umeniambia amejiunga na BRICS au sijakuelewa vizuri?
Mm. Amejiunga sasa na BRICS.
Mwakilembe, taarifa hizo sina. Amejiunga na BRICS ama alihudhuria mkutano wa BRICS?
No, amepelekewa medali huko Burkina Faso, Ouagadougou. Umeelewa?
Ya kwamba ni yuko BRICS.
Ngoja nikuambie, amepelekewa huko nini na mwanamama anaitwa Larisa Zelentsova. Huyu ni president of International Alliance and